Siku leo ya siku ya 7.
Hiyo siku ya saba. Grupu lako damu ni grupu gani?
Sijawahi kupima kuliangalia.
Kwa nini sasa? Lakini wiki moja unaisikiaje dawa ina changamoto gani au ina faida gani kwa muda hizi siku ambazo wewe umetumia?
Dawa kama ile asubuhi ile ambayo nimekunywa ile kikombe, nasikia inatembea mwilini.
Unasikia natembea mwilini. Changamoto nyingine?
Changamoto hii zingine kwa sababu sio nani na kama zile kama ile ya saa 3, saa 9, saa 1 sio kali kama ile ya kwanza, inakuwa ya kawaida.
Kawaida. Okay. Uzito uko kiasi gani?
Uzito na kama miezi miwili sijapima, ila nilikuwa nachezea kwenye 60 58.
60 54 60 54 60 54.
58. Na 60 58 57.
Halo, nzuri, hali yako? Ndio, naongea na Msigwa mwenyewe. Niko Magomeni usalama. Basi nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi, utanihadisia vizuri. Haya, asante. Nipigie, mimi nasahau sana. Weka tu kwenye hilo box.
Hii sasa haina kazi sasa hivi.
Haina. Subiri, tuna hichi kipimo tutakiweka humo, tutatupa pale kwenye dustbin.
Na hii
Yote tupa tu. Na hayo maji.
Vile ya uji ile unaweza ukapikia yote jikoni. Unafaa kuweka uji ukishaiva.
Uji ushawiva.
Hello. Naam. Safi. Ndio. Ni mimi, ila nipe dakika 10 bwana, kuna kazi nafanya hapa. Baada ya dakika 10 piga.
Kwa hiyo kumbe hapa ikiwa mstari mmoja ndio
Ndio negative.
inatakiwa iwe na mstari mmoja.
Halo. Nzuri bwana, hali yako? Kwema. Basi naomba univumilie kidogo. Kama dakika 5 6 hivi itakuwa vizuri. Haya.
Kumbe ikiwa mstari mmoja ndio hamna, ikiwa miwili ndio.
Shida.
Sawa. Ile maji ya asubuhi saa 12 si ndio hii si nusu lita?
Kwa hizi chupa mbili ni lita 1.
Naona inakuwa na kitangulizi,
Ina nini kutanguliza?
yaani ukinywa hii halafu ndio unakojoa mara kwa mara.
Nzuri, unapokuja unapunguza sumu taka.